Mbiu yetu inayosema kuboresha mazingira ya kujifunza, kusoma na kuandika na kuhesabu yatakayozingatia ubora, usawa, ujumuishi wa makundi mbalimbali. Ndugu zangu, niseme tu kwamba katika nchi yetu, Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, tumepiga hatua kielimu, na katika miaka ya 80 uwezo wa kusoma na kuandika tulikuwa zaidi ya 90% na huko kwenye 98%. Lakini hii hali imeanza kushuka kutokana na wakati na mazingira na maendeleo ya kijamii duniani, ambapo nchi zingine zinakuwa na maendeleo chanya, lakini sisi kwenye kipande hiki cha dunia pamoja na kuwa na maendeleo chanya, lakini kuna uhasi, kuna ukakasi fulani ambao tunatakiwa tuusemee. Juzi tarehe 9 wakati tunafanya hitimisho la siku ya elimu ya watu wazima kitaifa, ambao ndio siku ilikuwa imetengwa rasmi, sisi tukaazimia kwamba tufanye hii siku leo katika mikoa ya Tanzania bara. Mara tulijikuta ni mkoa namba 5 kwa kuwa na watu wasiojua kusoma na kuandika, kwa kuwa na watoto wanaomaliza shule elimu ya msingi ambao hawajui kusoma na kuandika. Sasa tuanze kujiuliza katika mikoa 26 ya Tanzania bara na mikoa 32 ya Tanzania nzima, sisi Mara kwa Tanzania bara katika mikoa 26 tunakuwa mkoa namba 5. Kwa hili ni tatizo na ni tatizo kubwa sana. Sasa tunatakiwa tutafakari kwa pamoja. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba pamoja na mambo mengi ambayo yanaendelea katika wilaya yetu ya Serengeti, najua hata sisi wilaya ya Serengeti tutakuwa tumechangia kwa kiasi fulani kufanya mkoa wetu wa Mara uwe mkoa namba 5 katika utoro, katika kushindwa kusoma na kuandika. Wilaya Serengeti ule utoro wa rejareja sasa hivi tuko 30%. Kwa watoto wetu wengi ni watoro shuleni. Kwa watoto wa shule ya msingi peke yake tuna watoto takriban 97,500 hivi na zaidi. Hawa ni watoto ambao wanahudhuria shule ya msingi. Kwa hiyo ukisema theluthi moja, yani 30% ni watoro shule, maana yake tunaongelea zaidi ya watoto 25,000 ni watoro kila siku shuleni. Sasa huu utoro unapelekea kuwapa ugumu walimu wetu katika kufundisha. Leo upo, kesho haupo, inakuwa ni ngumu wewe kuyapata yale masomo na kuweza kujiendeleza. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe, tunaposema elimu ya watu wazima ambao ni watu wengine wana familia zao na walishahitimu ngazi ya elimu ya msingi, ambao hawajui kusoma na kuandika, maana yake tatizo halipo kwao, tatizo lipo kwenye mfumo unaotakiwa kuwafanya wajue kusoma na kuandika kule wanakoanzia. Tuna changamoto mbalimbali ambazo zinaleta ugumu wa watoto wetu kujifunza. Mathalan, katika wilaya yetu ya Serengeti tuna shule 126 za serikali ambazo hizi ni shule za msingi zinazotakiwa kuhakikisha kwamba watoto by the time wanafika darasa la 4 wanajua kusoma, kuhesabu na kuandika. Lakini tukiangalia miundombinu yetu bado ina changamoto kubwa sana katika elimu ya msingi. Kwa idadi hii ya watoto peke yake, kwa uwiano wa watoto 45 kwa darasa la shule ya msingi, tulitakiwa kuwa na madarasa 2365. Lakini mpaka sasa hivi tuna madarasa 958 tu. Ni chini ya nusu ya madarasa yanayotakiwa. Tunatakiwa kujenga madarasa ya shule zetu za msingi 1405. Kwa ni rai yangu kwa wazazi, wakati serikali inajitahidi kujikamua kuelekeza nguvu katika elimu ya msingi na elimu msingi, tuhakikishe wazazi tunachangia nguvu zetu katika ujenzi wa miundombinu ya shule. Na tulishakubaliana kimsingi na kwa dhati kwamba hata kama serikali italeta fedha za kutosha kujenga madarasa na miundombinu mingine ya shule, lazima wazazi tuweke nguvu zetu, tuwe na umiliki wa hizi taasisi zetu. Ndugu wananchi wenzangu wa Serengeti, elimu ni mwalimu. Kama unataka elimu ni mwalimu. Zama za zamani watu walikuwa wakienda kuishi Kwa mwanafalsafa ndo anakuwa mwalimu wake, na tuna walimu wengi maarufu ambao wanajulikana katika vitabu vyetu vya historia, kuanzia akina Gamalieli ambao walikuwa ni walimu waliomfundisha Yesu na walimu wengine mbalimbali mpaka na mitume na manabii nao walikuwa walimu wakifundisha. Sasa wilaya Serengeti, kwa uwiano wa watoto tulionao na walimu, tunahitaji kuwa na walimu 2169 kwa shule za msingi, lakini sasa hivi tuna walimu 1184. Tuna upungufu wa walimu 984. Kwa hili kujikwamua na hili janga kutoka kwenye namba 5 ya watu wasiojua kusoma na kuandika ndani ya wilaya Serengeti, tunahitaji wataalamu wa elimu, tukae chini, ikiwezekana tuweke walimu hata wa kujitolea. Serikali za vijiji zianze kuchakata hili, kwa sababu tuna walimu wengi mtaani ambao hawajaajiriwa. Tuwaite waje wafundishe watoto wetu kwa kujitolea. Elimu ni mwalimu na mwanafunzi, mengine ni ya ziada. Darasa, madawati, hivi ni vitu vya ziada. Ni muhimu sana katika elimu kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu bora zaidi. Lakini pale mambo yanapokuwa magumu, tuhakikishe kwanza tuna mwalimu, tunamwezesha ili aweze kufundisha. Sasa hao walimu wote tutakaowapata wanatakiwa wawe na nyumba 2169. Kwa sasa hivi tuna nyumba 627 tu na tuna upungufu wa nyumba za walimu 1542. Sasa hili haliwezi likawa ni tatizo kubwa sana. Serikali kama tutakubaliana, tunaweza tukawawezesha walimu hata wakapanga nyumba mtaani wakaweza kufundisha watoto. Lakini tuchukue hili swala kama ni swala la dharura ndani ya serikali yetu ya wilaya, ndani ya halmashauri yetu, tukae tulijadili, tuje na ufumbuzi wa haraka sana. Mwezi Januari mwaka kesho tunasajili watoto wengine kuanza darasa la kwanza. Kwa hiyo tuhakikishe kwanza hawa waliopo wana miundombinu na wale tunaowasajili wanakuta tuna miundombinu. Kwa hiyo ni rai yangu na ni wito wangu kwa wataalamu wote ndani ya wilaya Serengeti wanaojihusisha na masuala ya elimu, tukutane tujadili namna ya kujikwamua kutoka hapa tulipo kwa. Kwa sasa hivi tunahitaji madawati 32,526 na tuna madawati 20,640. Kwa hiyo mahitaji ya sasa ni madawati 11,886. Lakini kwa baadhi ya shule tuna matatizo pia, tuna madawati mengi hatuna pa kuyaweka kwa sababu hatuna vyumba vya madarasa. Kwa hiyo ni rai yangu tena na tena, tukutane tuweze kujadiliana namna bora ya kuhakikisha kwamba tunajikwamua na huu mtanziko ambao tuko nao hapa. Ndugu wananchi wenzangu wa Serengeti, elimu ni chombo muhimu sana katika kuleta uelewa na ustawi wa wilaya yetu. Bila elimu tunaweza tukajikuta tunaingia kwenye matatizo mengi ya uhalifu, ikiwepo ujambazi na hata ugaidi. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kwa sisi wazazi kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule. Serikali za vijiji ndani ya wilaya ya Serengeti, nitumie fursa hii kuwaagiza kutengeneza sheria ndogo za vijiji ambazo zitadhibiti utoro wa watoto mashuleni. Nilikuwa kwenye kijiji kimoja cha Nyamatoke, nilifurahi sana kwa sababu wao wametengeneza sheria yao ambayo mtoto asipofika shule mzazi analipa fine. Na naomba na vijiji vingine vijifunze kutoka kwenye kijiji cha Nyamatoke katika kata ya Mosongo kwamba wazazi wawajibishwe watoto wao wasipohudhuria shuleni. Ndugu wadau wa elimu, pamoja na mambo mengi tulionayo, nitumie fursa hii pia kutoa matangazo machache ambayo yatatusaidia sisi ndani ya wilaya yetu. Ndugu wananchi wa wilaya Serengeti, serikali imetoa mpaka tarehe 31 Oktoba kuhakikisha kwamba mtu yeyote aliye na silaha halali au haramu ajisalimishe polisi waweze kuikagua na kufuata utaratibu unaofuata, na hakuna yeyote atakayeshtakiwa ndani ya kipindi hiki, uwe na silaha halali au haramu, hakuna hatua ambayo utachukuliwa, ila wewe unatakiwa uchukue hatua ya kusalimisha hiyo silaha kwenye kituo chochote cha polisi kilichoko karibu. Kama uko mbali sana, basi nenda kwa mtendaji wa kijiji, yeye anajua atawasiliana na sisi kwa namna gani ili tuweze kuipata.
Baada ya tarehe 31 Oktoba tutaanza kuchukua hatua kali. Kwa wewe kama ulikutwa na silaha hujaenda, hata kama ni halali, hujaenda polisi kufanya uhakiki wa silaha yako, tutakuchukulia na wewe hatua. Kwa mtu yeyote aliyebeba silaha ya moto, niwakumbushe, hilo ni tangazo ambalo tunalitoa na lifike kwa viongozi wetu wote wa ngazi za chini mpaka ngazi ya kitongoji, wa wataarifu wananchi, isije kufika sehemu ukasema kwamba hukuambiwa. Elimu ni njia mojawapo, ni nyenzo mojawapo ya kupunguza uhalifu. Ndugu zangu, naomba niwaambie, tia nguvu na kuhakikisha kwamba tunatoa elimu sahihi, elimu bora kama kauli mbiu yetu ilivyo. Nimalizie kwa kuwashukuru wadau wote wa elimu ambao wamejitokeza kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Niwashukuru wote waliokuja kufanya exhibition, maonyesho ya elimu hapa, na niwashukuru sana wanafunzi ambao wanahudhuria shule, na niwaombe wahamasishe wa vijana wa kundirika lao waweze nao kwenda shuleni. Tumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na baraka na amani tulionayo katika taifa letu, tuendelee kuilinda, na niwaombe pia tuendelee kuwepo hapa kuangalia michezo mbalimbali ambayo kuhakikisha kwamba tunakumbushana umuhimu wa elimu katika taifa letu na kuzingatia elimu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, niwashukuru sana.